Karibu tena kwa Theuri Official TV ambapo sisi hukuletea habari za spoti, na leo hii niko na fan wa Arsenal ambaye wacha nimuulize sasa, nimemleta studioni. Ni nini siri gani ambayo Arteta anayo katika ile tactics za set pieces, kwa sababu mnafunga mabao mengi kutumia set pieces?
Tuseme venye kwanza Arteta.
Naam.
Arteta kuna formation anatumianga ya 4-3-3.
Naam.
So unakuta kuna Saka, alafu kuna Merino, alafu sasa wasaidiwa hapo nyuma na huyu captain wao anaitwa Odegaard.
Odi.
So unapata juu ya nini, juu ya team management hapo venye Arteta ameipanga, unakuta Saka, Merino na Odegaard wako wameshikana, yani wanatumia, wana pass vizuri nini ball vizuri na wanaelewana vizuri kimpira.
Naam. Naam. Naam.
So unapata kufunga magoli hapo Saka hapo amewekewa nini, amewekewa support hapo na Odegaard na Merino. Alafu sasa twende huyu sasa, yeah?
Naam. Na swali lingine ni kwamba tangu Arteta aweze kuchukua ile timu ya Arsenal imekuwa ikiqualify katika Champions League. Je, kama mafans wa Arsenal ni achievement kwenyu kuingia katika Champions League kila mwaka?
Hiyo sasa tunataka kwanza next season tunataka hadi tuchukue hiyo kikombe ya ligi. Ndo umeona nini sign zenye Arsenal imefanya.
Naam.
Imefanya sign zingine hadi sijui Arsene Wenger mwenyewe aka alifanya kutoka hapo kitambo.
Naam. Alafu tunatarajia kuna ile Arsenal huongoza na points kama 8 mbele ya timu ambayo inaifuata. Lakini tunapomalizia msimu utapata kwamba Arsenal inaweza kushusha points na kuweza kukua namba 2. Je, unatarajia Arteta aweze kufanya mabadiliko gani katika swala hilo?
Ukiangalia vizuri timu ya Arsenal haina striker vizuri.
Naam.
Juu wanategemea tu Saka mwenyewe, na Saka mwenyewe saa zingine anakuwa anapatwa na injury.
Naam.
Unapata hatuna striker mzuri kama Saka.
Naam.
So tunategemea hiyo nini, hiyo formation ya kutumia ya kutegemea Saka sasa ndo imekuwa iki nini ikitulemea sana kama mafans wa Arsenal sana.
Naam. Alafu kuna hili swala la Gabriel Jesus amekuwa pale amesajiliwa kama striker, lakini utampata Arsenal inamtumia Merino kama their striker. Je, kuna nini hapo nyuma ya hilo swala la kutumia Merino kama striker?
Ukiangalia nini game za Arsenal za kwanza kwanza tulitumia Gabriel Jesus vizuri.
Naam.
Lakini tukiendelea na msimu tukifika katikati, Gabriel Jesus akakuwa na mainjury. Huwa analemewa sana na mainjury sana.
Naam.
So unapata juu ya ile nini, unajua Arteta anapenda sana kutegemea mchezaji mmoja.
Naam.
Unapata sasa hapo kuna nini hapo kutegemea mchezaji mmoja hapo kunakuwa na hali isiyo nzuri sana kwa Arsenal, timu ya Arsenal.
Naam. Naam. Aya, msikilizaji, hivyo ndivyo mambo yalivyo uwanjani. Tupate kwa habari hizi na zingine ifikapo Jumamosi na Jumapili ifikapo mida ya saa 7. Bye bye.